Cha maji ya uzima.
Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Anywe asahau maskini wake, asikumbuke tena taabu zake. Huu mstari wa Lutheri wengi wanaupenda kweli. Si unaona tunatakiwa tunywe bana, fungua fungua fungua. Kuna mahali mchungaji pameandikwa. Siku moja nilikuwa nafundisha semina kule Fukeni. Fukeni nikamwambia na wazee wa kanisa, nafundisha semina na wazee wa kanisa na viongozi. Naambia kunywa pombe sio nzuri. Mzee mmoja akanyosha kidole akasema, mchungaji, hebu fungua kitabu cha Mithali. Mithali ngapi? Akasema Mithali 31, fungua mstari wa 6. Hebu soma mwenyewe mchungaji, soma. Nikasoma. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akasahau umaskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Sasa mchungaji, hilo si neno la Mungu? Nikamwambia a, sio neno la Mungu. Nikamwambia sio neno la Mungu, ni neno la mama Lemueli, mama yake na Lemueli. Na hili neno alikuwa anamwambia kumwasa mtoto wake. Anamwambia kama unataka kuwa mtu bora, achana na pombe. Lakini pombe zinapewana, wanakunywaga tu wale mafukara ambao hawana vision, ambao hawawazi kwa ajili ya kesho yao. Kwa hiyo nikamwambia wazee, kama mnataka kuwa mafukara, kunyweni. Kama mnataka kuwa mahohehahe, kunyweni. Lakini mtu anayetaka kuwa mtu, Biblia inasema asiulizie hata hicho kipato. Yaani usiulizie, ngoja nirudie. Anasema hivi, Lemueli kunywa mvinyo, mstari wa 4. Lemueli kunywa mvinyo hakuwafai wafalme. Mtoto anaye, mama anayempenda mtoto wake anataka mtoto wake awe mfalme bora. Kanamwambia kunywa mvinyo hakufai wafalme. Anasema haiwafai wafalme wala wakuu kusema kiwapi kileo. Yaani kuulizia tu aisee, tunaenda leo tukutane baa gani? Mtu yoyote smart anayetaka kuwa na vision kubwa haitakiwi aulizie. Hallelujah.
Engare Nairobi engare, kijito cha maji